Ni Wizara ya Afya tena, ni Wizara ya Afya tena kupitia Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Taarifa kwa umma. Uzinduzi wa mifumo na vifurushi vipya vya Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya NHIF. Desemba 17, 2024 jijini Dodoma. Waziri wa Afya Mheshimiwa Jenista Mhagama Mbunge amezindua mfumo wa uandikishaji wanachama, mfumo wa uchakataji madai na vifurushi vipya vya Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya leo Disemba 17, 2024 jijini Dodoma. Uzinduzi huo umefanyika ikiwa ni utekelezaji wa agizo la Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, la kuhakikisha mifumo ya serikali inasomana. Mfumo wa uandikishaji uliozinduliwa unamwezesha mwanachama kujiandikisha na kujihudumia bila kulazimika kufika katika ofisi za mfuko. Mfumo huo unapatikana kupitia kiunganishi cha https://selfservice.nhif.or.tz. Aidha, mfumo wa uchakataji madai umeongeza ufanisi kwa kuchakata madai kwa haraka kwa kutumia akili mnemba, artificial intelligence, na hivyo kupunguza muda wa kufanya malipo ya madai kwa watoa huduma. Vifurushi vilivyozinduliwa ni kwa watu binafsi na familia zao ambavyo ni A. Serengeti Afya. Kifurushi hiki kina wigo mpana wa huduma za msingi, huduma za kibingwa na bobezi zaidi ya huduma 1800 ambapo mchango unaanzia shilingi 660,000 kwa mwaka kwa mtu mmoja. Ngorongoro Afya. Kifurushi hiki kina wigo mpana wa huduma za msingi, kibingwa na kibingwa bobezi, huduma zaidi ya 440 ambapo mchango unaanzia shilingi 240,000 kwa mwaka kwa mtu mmoja. Che Toto Afya Card. Kifurushi hiki ni kwa watoto chini ya umri wa miaka 17 wanaosajiliwa mmoja mmoja au kwa makundi kupitia shule. Kwa watoto wanaosajiliwa mmoja mmoja, mchango kwa mwaka ni Tanzania shilingi 150,000 ambapo watasubiri kwa miezi 3 kabla ya kunufaika na huduma. Michango ya watoto wanaosajiliwa kwa makundi kupitia shule wanazosoma ni Tanzania shilingi 50,400 kwa mtoto mmoja. Watoto wanaosajiliwa kwa makundi, wanachama wao utaanza kwa pamoja na hakutakuwa na muda wa kusubiri. Aidha, wanachama waliokuwa na vifurushi vya bima ya afya vya Najali Afya, Wekeza Afya na Timiza Afya wataendelea kupata huduma hadi muda wa wanachama wao kwenye vifurushi hivyo utakapokoma. Mfuko unawahamasisha wananchi kuendelea kujiunga na bima ya afya ili kuwa na uhakika wa huduma za matibabu wakati wote bila kikwazo cha fedha kupitia mtandao mpana wa zaidi ya vituo 10,000 vya kutolea huduma za afya vilivyosajiliwa na mfuko nchi nzima. Ni Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya tena umeendelea kuboresha mifumo, umeendelea kuboresha vifurushi vyake, ambapo leo tumeona kuhusu vifurushi vya Serengeti Afya, Ngorongoro Afya na Toto Afya Card. Pongeza dhati kwa Wizara ya Afya kwa kuendelea kuboresha huduma kupitia Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, na shukurani za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba ili wazo zima la bima ya afya kwa Watanzania wote linaenda kutimia. Ili kuendelea kupata habari hizi moto moto, usisahau kusubscribe, kulike na kushare habari hizi moto moto kwa watu wengine.